Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vime make headline sana katika siku ya wananchi bwana, siku ya wananchi, siku ya jana ambapo Harmonize alikuwa ndo main act, alikuwa ndiye main performer katika siku hiyo, ni kwamba Harmonize bwana, kuna jambo ambalo amejitamba huko mitandaoni ambapo limeibua mijadala mingi sana. Kitu ambacho Harmonize amekizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ni kwamba Konde Boy bwana amedai kwamba yeye ndiye msanii ambaye ana uwezo wa kuinspire mashabiki kujaa uwanjani. Kwa mujibu wa Harmonize bwana, of course siku ya jana bwana, kweli mashabiki wa Yanga walijitokeza, walijaa pale uwanjani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ukikompea na Simba, na hisi tunaweza tukasema kwamba kwa ufupi tu ni kwamba vile wananchi walikuwa wengi au vipi bwana? Lakini Harmonize bwana amejaribu kuchukua credit kuhusiana na kujaa kwa wananchi hao. Yani kujaa kwa mashabiki wa Yanga, Harmonize bwana amechukua credit, kitu ambacho baadhi ya wadau huko mitandaoni wameanza kucomplain au kuleta mzozo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukizingatia ni kwamba siku hiyo watu ambao wamepanda on stage walikuwa ni wengi, ukiachana na Harmonize alikuwepo pia Marioo, DJ LB, alikuwepo Rayvanny na watu wengine kibao, yani wasanii wengine wengi wakina Christian Bella. Umeona, kwa kulikuwa kuna wasanii wengi sana kwa ajili ya kuperform siku hiyo, lakini Harmonize bwana ameweka ujumbe ambao umeonekana kama vile amekumbatia credit zote kwa kuja kwa wananchi siku hiyo ya jana.
Kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, mwananchi, kulia.
Yeah, so kwa mujibu wa Harmonize katika Insta story yake pale juu ameandika, ameposti video ikiwa inaonyesha uwanja ukiwa umejaa na yani mashabiki wamejaa uwanjani, alafu akaandika kwamba Yanga hawajazagi uwanja sawa, ila sio akiwepo Konde Harmonize. Alafu akaweka pale emoji za kucheka, za kushukuru na mikono juu. So hivyo ndivyo mambo ambavyo yame happen. Ni kwamba Harmonize bwana ameandika hivyo, kitu ambacho kimetafsiriwa kwamba kujaa kwa uwanja ule wa Mkapa siku ya wananchi ni kutokana na kwamba Harmonize alikuwepo pale kwa ajili ya kuperform. Sasa hapa kuna page akaja akaelezea hilo, akasema kwamba kupitia Insta story ya star wa muziki Tanzania Harmonize ameshare video hiyo akiwa anatoa burudani kwenye siku ya kilele cha wananchi ya klabu ya Yanga siku ya jana, kisha akaandika kwamba Yanga hawajazagi uwanja sawa, ila sio akiwepo Konde. Umeona bwana. Kwa hiyo hapo wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Harmonize, kwamba kuna watu wanasema kwamba Harmonize anasema kwamba akiwepo yeye lazima uwanja ujae siku ya wananchi, yani Yanga Day. Unakubaliana na hicho anachokisema? Umeona bwana. So nataka hapa nikusomee comment za wananchi wanazungumzaje kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna mtu ameandika kwamba bwana, sahihi kabisa, tangu 2019 wakati hilo tamasha linaanzishwa ilikuwa ni full house. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba bwana, ana huyu jamaa ana matatizo gani, amechanganyikiwa. Kwa mtu anasema kwamba yeye kwani amechangia shilingi ngapi? Ila wasanii wa Bongo bwana wanaingia uwanjani na madumu kweli. Kuna mtu ameandika hivyo, okay. Huyu amekuja kuzungumzia pia kuhusiana na show ya Rayvanny, kwa sababu Rayvanny naye pia alipata nafasi ya kupanda on stage, na kwenye swala la ubunifu Rayvanny bwana alipanda na madumu guta, alafu limejaa madumu mengi sana. Of course alikuwa empty, lakini alipanda na dumu na madumu mengi tu kwenye guta. Kwa msa kwamba bwana, wivu ni mbaya sana. Wakati tiketi walikata tickets kwa ajili ya wiki ya wananchi, no matter nani ataimba, hizo nongwa tu za mfamaji. Jana aliimba peke yake, kwani huko uwanjani? Kuna mtu ameuliza hivyo akiwa anamaanisha kwamba wananchi, yani mashabiki wa Yanga walikata tiketi kwa sababu tu ya timu yao, sio kwamba eti kwa sababu Harmonize ataperform. Kwa hiyo huyu amekuja kudeflect hizo mada ambazo amezizungumza Harmonize kwamba yeye akiwa na perform siku ya wananchi lazima watu wajae kutokana na uwepo wake. Haya, kwa mdogo kwamba kiukweli huyu jamaa aache dharau. Ni kwa kipi hasa hadi apate backup ndipo watu wawe na vibe. Vibe kazidiwa na waimba singeli. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, wasanii wanaojihusisha siasa na mpira wengi wanafeli. Tasnia ya mziki wanafeli sana kwenye tasnia ya mziki kwa sababu ukishaanza kuleta matabaka watu wanaanza kupungua na kukukataa. Umeona, kuna mtu ameandika hivyo. Okay, kwa mtu mwingine amekuja hapa amesema kwamba kwanza kabisa alikuja akapoteza muda DJ Ali B Alikuwa ameshamaliza kila kitu. Umeona bwana, kwa hiyo kuna wadau hapa wanakuambia kwamba show ambayo alifanya DJ Ali B alimaliza kila kitu, yeye alikuja kupoteza muda. Umeona bwana, madongo hayo. Lakini pia hapa kuna comment ambayo tumeisoma kwamba kuna mtu amedai kwamba issue ya kujihusisha na hivi vitu kama hivi labda siasa au mpira uwaga unaanza kupunguza mashabiki taratibu, kwa sababu sio watu wote ni mashabiki wa Yanga. Yani Harmonize sio kwamba mashabiki zake wote ni wa Yanga, kuna wengine ni wa Simba. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanaweza wakamkataa kwa sababu yeye ameonekana akiwa na perform siku ya wananchi. So hivyo ndivyo watu walivyo. Kuna baadhi ya comment zimejitokeza watu wakiwa wanasema hivyo. Ukiachana hilo, pia kuna mtu mwingine anasema bwana, jamaa anachokizungumza akija make sense. Ali B ni mwisho kabisa. Yani vibe la Ali B lilikuwa ni kali kuliko hata Konde. Kwa mtu mwingine kwamba bwana, kwanza huyo alitaka kuharibu kabisa tamasha na performance yake haikuwa inaeleweka. Kuna watu wameandika hivyo. So it is what it is. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na hilo, pia kitu kingine ambacho tumekiona bwana ni kwamba nani katisha, watu walikuwa wanaulizana huko kwamba bwana nani ametisha zaidi katika show ambayo hiyo tutaizungumzia katika next video. Lakini pia kitu kingine ambacho tumekiona bwana ni kwamba tumemwona Harmonize akiwa ana have fun after party. Yani baada ya show pale ni kwamba Harmonize alionekana akiwa yuko na Ommy Dimpoz na wakina Haji Manara. Hii ilikuwa ni sherehe baada ya after party pale. Umeona bwana, ubaya ubwela, Yanga Day after party with Konde Gang na Haji. Huyo ni Ommy Dimpoz aliweka hivyo katika Insta story yake. Lakini pia vile vile kuna mtu hapa amekuja ameposti hiyo video afu akaandika kwamba maendeleo hayana chama, hiyo ni after party ya wananchi. Ommy Dimpoz ameonekana akiwa yuko na Konde Boy pamoja na Haji Manara. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia tume notice kwa mara ya kwanza kabisa kumuona Harmonize akiwa na perform wimbo mpya kabisa ule wa Yanga mbele ya mashabiki. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni very special kwa siku hiyo na watu wengi sana walienjoy. Lakini pia Harmonize alivyompandisha Rayvanny pia pale kwa Mkapa kwa ajili ya kuperform naye, pia ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo mashabiki wengi sana walipenda. Harmonize bwana ndiye aliyepata hii show, lakini still akamkaribisha pia mshikaji wake wa karibu kabisa Rayvanny ili waende wakaperform wote, na ukizingatia kwamba wana benga yao imetoka inaitwa Sensema. Kwa hiyo akaona kwamba Harmonize akaona kwamba ni jambo la kheri kabisa kumpandisha Vanny Boy on the stage kwa ajili ya ku take over na kuperform pamoja. Kwa hiyo show pia kwa kweli ilikuwa nzuri baada ya Rayvanny naye kupanda stejini. Umeona bwana? Show ilikuwa poa sana baada ya Vanny Boy kupanda on stage kuperform na Harmonize. Kwa hiyo mambo na matukio ambayo yalitokea yalikuwa ni mengi mengi sana. Umeona? Yani matukio ambayo yalitokea siku ya Yanga Day yalikuwa ni mengi, lakini wewe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje kitu ambacho Harmonize amekisema kwamba kujaa kwa show ya jana pale Yanga Day ni kutokana na yeye kuwepo. Yani uwepo wake umechochea swala zima la mashabiki kujitokeza kwa wingi na uwanja kujaa siku ya jana. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.